Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wetu wako vizuri. Tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Ihefu, na vijana wako katika hali nzuri, wana morali nzuri mara baada ya mechi ya mwisho dhidi ya Azam. Sisi kama walimu kwenye uwanja wa mazoezi, kikubwa tumekiangalia kwamba pamoja na kwamba mechi iliyopita tulipata matokeo mazuri dhidi ya Azam, lakini kulikuwa na makosa, kama kulikuwa na makosa na imani kabisa tunarekebisha maana yake, na kama kulikuwa na mazuri maana yake kama wachezaji wana maintain kuendelea kuwa na ubora zaidi katika mechi inayokuja. Kikubwa niseme tu kwamba kesho tuna mechi dhidi ya Ihefu. Tunawaheshimu Ihefu, ni timu nzuri, lakini ukiangalia katika msimamo au mwenendo wao jinsi ulivyo ni kwamba hawajapata matokeo mazuri katika michezo minne ambayo wamecheza. Kwa hiyo tunatambua ugumu wa mechi ya kesho. Unaona kabisa kwamba kila mechi ambayo unakutana nayo ni ngumu. Kwa hiyo mechi ya kesho itakuwa ni ngumu zaidi kutokana na mazingira hayo ambayo Ihefu wanayo. Lakini sisi kwa upande wetu tunaweza tukasema kama tumwangalia Ihefu wanavyocheza, kwa hiyo tuna mpango mkakati wetu, game plan yetu. Nafikiri sisi kama walimu kupitia mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo tumeandaa vizuri na tuna imani kabisa kwamba wachezaji wetu wameyafuata vizuri, wameshika vizuri, kuona kabisa kwamba katika mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri. Jambo zuri kwa kwetu sisi kama Prison maana yake ni kwamba idadi ya wachezaji ambao tumewakosa katika mchezo uliopita na mchezo huu ambao tunaelekea kuufuata kesho ni kwamba tumemkosa mchezaji mmoja tu, lakini wengine wote sita tuseme wako katika hali nzuri. Ukiona ukiwachukulia kama wakina Jamali Masenga, wakina Michael Masinda, wakina Chona na wengine wote, lakini mtu ambao tunaweza tukamkosa kesho ni Musa Mbisa tu, golikipa ambaye bado anasafa kuhangaika majeruhi yake, anapona vipi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya njema mpaka siku ya leo, kwa sababu ni wengi wamejaribu kupambana kuweza kutengeneza afya zao, lakini wengine bado wako hospitalini, wengine wametangulia mbele za haki, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, wengine bado tunapumua na afya njema. Kikubwa tunazungumzia mechi inayofuata kesho sisi na Ihefu. Kwa upande sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na kila mmoja mchezaji anajua umuhimu wa mechi yetu ya kesho na anajua ugumu wa mechi ya kesho. Mechi iliyopita ilikuwa ni rahisi kuliko mechi inayofuata. Ukianza kuangalia Ihefu nafasi waliopo, na tunawaheshimu na tunajua ugumu wa mechi ya kesho kwa sababu wao wanahitaji matokeo. Muda mrefu mechi kama nne hawajaweza kupata matokeo, wamecheza nyumbani, wamecheza ugenini. Kwa kukosa kwao matokeo hakumaanishi kuwa basi wao ndio wabovu, hapana. Ila wanacheza, wanapambana, kinachokosekana ni matokeo. Kwa nao wanatafuta starting point wapi waanzie ili waweze kupata matokeo. Kwa ndio maana nasema mechi ya kesho itakuwa ngumu, na sisi kama wachezaji ndio mechi moja wapo ambayo tunaziona kwa ni mechi ambayo inakuwa ngumu. Pia ni dabi ya mkoa wa Mbeya, kwa sababu wote tuko mkoa wa Mbeya isipokuwa wenyewe wapo katika wilaya ya Mbarali kule, wapo nje ya mji, lakini ni dabi ya Mbeya. Kwa maana hiyo kwa tumejiandaa vizuri, tuko tayari, tutapambana kadri ya uwezo wetu. Tunajua tupo away, lakini Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata matokeo kama tuliyopata katika mechi iliyopita. Napenda kuambia mashabiki wetu wa Tanzania Prison waliopo sehemu yoyote, waliopo mkoa wetu wa Mbeya, wale waliopo huko Mbarali, waje waendelee kutusapoti. Sisi vijana wao tutaendelea kupambana kadri ya uwezo wetu ili kubwa kuweza kupata matokeo. Hilo ndio kubwa ambalo tunaingia uwanjani katika kutafuta ni matokeo, sio kingine. Kwa wao ni mashabiki na ni muhimu katika michezo yetu yote, kwa sababu wao ni wachezaji wa 12 katika mchezo wa mpira wa miguu. Tunawaheshimu sana na tunawapenda sana. Sisi nafikiri tuko pamoja nao.